Bandari mpya ya Karema, bandari tegemezi na kiunganishi muhimu kati ya Tanzania na nchi jirani za Kongo DRC na Burundi, kichocheo cha maendeleo ya kiuchumi kwa wilaya ya Tanganyika, mkoa wa Katavi na Tanzania kwa ujumla. Bandari ya Karema ni moja kati ya bandari za ziwa Tanganyika, ikiwa umbali wa takriban kilomita 300 kutoka mkoani Kigoma hadi katika mji wa Mpanda mkoani Katavi na takriban kilomita 120 kutoka Mpanda hadi kijiji cha Karema wilayani Tanganyika. Ujenzi wa bandari hii ulianza Agosti 2019 na sasa umefikia asilimia 50, lengo likiwa ni kukamilika kwa asilimia 100 ifikapo mwezi Machi 2022. Gharama za mradi huu ni shilingi bilioni 47.97, ambapo hadi sasa serikali imelipa shilingi bilioni 14.9 sawa na asilimia 30, na kazi inaendelea kwa kasi kubwa, huku Watanzania takriban 300 wakifaidika na ajira katika mradi huu. Agosti 25, 2021, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa anafanya ziara ya kukagua maendeleo ya ujenzi katika mradi huu. Mkurugenzi Mkuu wa Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania Bwana Eric Hamisi anatoa taarifa ya mradi na kueleza nia ya dhati ya TPA kukamilisha mradi huu katika muda uliopangwa na kumvutia sana Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Jambo ambalo nimekuja kuliona nimeridhika kabisa, kazi ni nzuri kabisa. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti wa Bodi ya Bandari nchini pamoja na mtendaji wako na management yote ya bandari, tunawashukuru kwa usimamizi wenu. Kwa kweli naondoka hapa nimeridhika, na nikifika Mpanda namjulisha Mheshimiwa Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwamba bandari inaendelea vizuri.
Tukio hili la ziara ya Mheshimiwa Waziri Mkuu katika bandari ya Karema linaacha furaha na hamasa kubwa kwa wananchi wa rika zote, pongezi nyingi zikienda kwa TPA na serikali ya awamu ya sita kwa kazi kubwa na kasi ya utekelezaji wa mradi huu utakaochagiza maendeleo ya kiuchumi na kijamii katika mkoa wa Katavi, Tanzania na nchi jirani. TPA tumejipanga, kazi iendelee.